Somo kinachosema breaking the pattern au kuvunja mifumo. Breaking the pattern, kuvunja mifumo. Tuangalie kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 22 mstari wa 25 mpaka 29. Mathayo sura ya 22, mtu wa Mungu, Mathayo 22 mstari wa 25. Biblia inasemaje?
Mathayo 22.
Mathayo 22
Mathayo 22:25.
25 mpaka 29.
Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba.
Kwetu palikuwepo na ndugu saba.
Wa kwanza akaoa akafariki.
Wa kwanza alioa kisha akafariki.
Na kwa kuwa hana uzao,
Nataka usikilize ufuatilie vizuri. Na kwa kuwa hakuwa na uzao,
akamwachia nduguye mke wake.
Akamwachia mdogo wake yule mwanamke.
Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba.
Mpaka wote saba. Kwa wa kwanza alifariki, akaachiwa yule mdogo ili amrithi yule mwanamke. Alipomrithi naye akafa. Kaka mkubwa alikufa, akaja pili akafa, akaja watatu naye akafa. Wote wakafa mpaka yule wa saba. Tumishi.
Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye.
Mwishowe baada ya wale ndugu wote saba kufa, ndipo yule mwanamke sasa akaja naye akafa.
Basi katika kiama, atakuwa mke wa yupi katika wale saba?
Katika kiama yule mwanamke atakuwa ni mwanamke wa nani kati ya wale ndugu saba?
Maana wote walikuwa naye.
Maana wote waliishi na yule mwanamke.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
Yesu akajibu akawaambia, mnapotea kwa sababu hamjui maandiko Wala uweza ama nguvu za Mungu.
wala uweza wa Mungu.
Mnapotea kwa sababu hamjui maandiko wala hamzijui nguvu za kimungu. Tunalo somo Jumapili ya leo linalosema breaking the pattern. Wapendwa, hawa ni ndugu saba. Ndugu saba wameishi na mwanamke mmoja. Kuna baadhi ya shuhuda ambazo unaweza ukazisikiliza ukadhani kwamba ni movie ya Kihindi. Yaani usiamini kwamba mtu anaweza kapita kwenye mapito kama hayo, anaweza kapita kwenye pito kama hilo, ukadhani kwamba labda ni story tu anakupa, lakini uhalisia wa maisha ya mtu. Just imagine watoto saba wa mwanamke mmoja wote wanakufa, wanamwacha yule mwanamke peke yake. Katika tamaduni za Kiafrika mara nyingi inakuwa hivyo, mara nyingi inakuwa hivyo kurithi wake, mara nyingi inakuwa hivyo katika baadhi ya makabila. Lakini hii familia naiona katika jicho lingine. Kaka kwanza anaondoka, anakuja pili, anarithi yale matatizo ya kaka yake. Na baada ya kuishi na yule mwanamke, hata kabla hajapata mtoto, naye akafa. Kwa hivyo akafa bila kuacha mtoto. Akaja mwanamke kijana wa tatu, akaja akaishi na yule mwanamke, naye akafa, akaondoka, akamwacha bila mtoto. Lakini Jumapili hii, kabla siendelea, nimekuja kuwatangazia ya kwamba wewe hautarithi matatizo ya mtu mwingine.
Amen.
Wewe hautarithi matatizo ya kaka yako.
Amen.
Hautarithi matatizo ya dada yako.
Amen.
Mahali alikopita wewe hautapita kwa jina la Yesu.
Amen.
Mahali alipopita wewe hutapitia hayo.
Amen.
Mahali baba yako alipopita wewe hutapitia hayo.
Amen.
Kilichoshinda ndugu yako wewe hakitakushinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Kilichoshinda dada yako wewe hakitakushinda.
Amen.
Kilichoshinda baba yako wewe hutashinda kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza Jumapili ya leo, kila nira, kila mifumo ya kichawi Ya kiganga kwa jina la Yesu natangaza iharibike kwa jina la Yesu.
Tangaza Jumapili ya leo. Kila nira, kila mifumo ya kichawi. Ya kiganga kwa jina la Yesu natangaza iharibike kwa jina la Yesu.
Natangaza kilichoshinda wazazi wangu mimi hakitanishinda, kilichoshinda ndugu zangu mimi hakitanishinda kwa jina la Yesu Kristo.
Natangaza kilichoshinda wazazi wangu mimi hakitanishinda. Kilichoshinda ndugu zangu mimi hakitanishinda kwa jina la Yesu.
Wapendwa, nisikilize. Katika mstari wa 29 maandiko yamesema hivi, hamyajui maandiko wala hamzijui nguvu zangu. Hamyajui maandiko wala hamjui nguvu zangu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yeremia sura 23 mstari 29, Biblia inasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunja mawe vipande vipande. Neno la Bwana ni moto lao, na tena ni nyundo inavunja mawe vipande vipande. Isaya sura 40 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi, majani yanakauka na ua huwa linanyauka, lakini neno la Mungu wetu litasimama milele. Hiyo ndiyo nguvu ya neno la Bwana. Biblia inasema kwenye Wakolosai 3 mstari wa 16, Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na kwa nyimbo za tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema ya mioyoni mwenu. Biblia inasema neno la kimungu na likae kwa wingi ndani yetu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya mstari wa 12, Biblia inasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno la Kristo liko hai na tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo vya mafuta yaliyomo ndani yake, tena li chepesi kuyatambua mawazo makusudi ya moyo. Biblia inasema neno la Mungu liko hai, sio neno lililokufa, lakini liko hai kwa yule anayeliamini. Hilo neno linachoma likali kuliko upanga uwao ukatao kuwili. Hilo ndilo neno la Bwana. Biblia inasema kwenye Isaya sura 55 ule mstari wa 11, maandiko anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Biblia inasema kwamba neno la Bwana linapotoka huwa halirudi bure, lakini rudi likiwa na muujiza, ya kwamba linapotoka kwa ajili ya kukuponya linarudi na muujiza uponyaji. Likitoka kwa ajili ya kukufungua huwa halirudi mikono mitupu, lakini arudi na kitu kwenye mikono yake. Nimekuja kukwambia Jumapili hii ya leo, ninalileta neno la Jehova Jireh. Neno la Bwana ni moto lao. Neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Neno la Bwana ni nyundo inavunja mawe vipande vipande. Neno la Bwana linasoma, limekuja kuliachia neno katikati yenu, kuja kuwatangazia ya kwamba kilichotumwa juu ya kaka yako kinarudi mahali kilikotoka. Kilichotumwa juu ya dada yako kinarudi mahali kilikotoka. Kilichotumwa juu yako kinarudi mahali kilikotoka. Kama ni kazi iliachiliwa, irudi mahali ilikotoka. Kama ni magonjwa yaliachiliwa kwako, yanarudi mahali ilikotoka. Hili ndilo neno la Bwana la Jumapili ya leo. I break every pattern upon your life. I break every pattern, every form of evil. It is broken now. Karasakataya. Rekerata sayarata la prahando. Sema kwa jina la Yesu. Kanisa moja sema kwa jina la Yesu. Ninatangaza kilichotumwa juu ya kaka Sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Backfire, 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 backfire. Kama ni mishale kichawi, kama ni mishale kiganga, kama ni kansa, kama ni presha, kama ni kisukari, kama ni roho maskini, backfire. Yaka, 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 yaka. Yaka, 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 yaka. Yaka, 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 yaka. Backfire. Moto Yesu Kristo. Fire. Moto Yesu. Rasa, rata, rata, rata. Yaka, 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 yaka.
Rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka.
Fire. Weka mikono yako juu. Ukiwa huru na kaka yako amefungwa, I'm telling you, hautaenjoy maisha. Ukiwa huru na dada yako amefungwa, hautakuwa huru, utateseka. Hata kama una mahela kiasi gani ya kuwasaidia. Kama kaka yako amepigwa na mshale, aidha ana kansa au ana pressure, lakini wewe una hela, I'm telling you, hautaenjoy hiyo hela. Kilichotumwa juu ya familia kirudi mahali kilipotoka. Ndio maana huyu kaka alirithi mke ambaye alikufa hata kabla kupata mtoto, akaingia naye akafa. Sema kwa dakika moja katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
E Bwana, unapolituma neno haliwezi kukurudia bure.
Bwana, unapolituma neno haliwezi kukurudia bure.
Unapolituma neno haliwezi kukurudia bure.
Unapolituma neno haliwezi kukurudia bure.
Natangaza Jumapili ya leo, mshale wote wa kiganga, wa kichawi, wa mauti ulioachiliwa juu ya kaka yangu, juu ya dada, juu ya wazazi, rudi ulikotoka.
Natangaza Jumapili ya leo, mshale wowote wa kiganga, wa kichawi, wa mauti ulioachiliwa juu ya kaka yangu, juu ya dada yangu, juu ya wazazi wangu, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, nabomoa juu ya dada, rudi ulikotoka, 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 rudi ulikotoka,
Ninachomoa juu ya kaka, juu ya dada, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka. Fire, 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 fire. Haujaja kukaa, umekuja kanisani kuomba, haujaja kwenye maonyesho, umekuja kuomba, umekuja kuombea familia, haujaja kwenye maonyesho. Fire, fire, fire. Rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka. Hiyo roho naikausha, moto Yesu Kristo haitakaa hiyo roho haikaa, haitakaa juu ya kaka yako, haitakaa juu ya dada zako, haitakaa juu ya wazazi, haitakaa hiyo roho. Fire in Jesus name. Nilipokuwa nasoma hiyo sura, kuna pointi tatu ambazo nijifunza kwenye hii sura. Pointi ya kwanza ni vita vya mzaliwa wa kwanza. Vita vya mzaliwa wa kwanza. Tangu mwanzo vita vya mzaliwa wa kwanza ni vikubwa na vizito. Unaweza ukawa hapa, wewe ni mzaliwa wa kwanza au naye mzaliwa wa kwanza. Unapomwona mzaliwa wa kwanza, aina vita anavyopigana ni tofauti na wadogo zake. Maandiko anasema hivi, yule mtoto wa kwanza alioa vizuri, akaingia kwenye ndoa vizuri, baada ya muda akafa, lakini alikufa kifo cha ajabu sana. Maana alimwacha mke wake hatajamaliza ile honeymoon na mapenzi moto moto, Anaondoka, akaja wa pili. Alipokuja pili akarithi yale matatizo mzaliwa wa kwanza. Tunaona mzaliwa wa kwanza akikwama kufika form 4, hata hawa walioko nyuma kutoboa pale ni mziki. Maandiko nasema kwenye Mwanzo sura ya 49 mstari wa 3, Biblia inazungumza kwa habari ya Ruben. Ruben ni mzaliwa wa kwanza, lakini mstari wa unasema hivi, Ruben u mzaliwa wa kwanza, lakini hautakuwa mkuu kati ya ndugu zako. Ina maana kwamba wewe ni mzaliwa wa kwanza, lakini utakuwa mtumwa wa ndugu zako. Ushawahi kuona mahali mdogo mtu, kaka mtu, dada mtu, unaenda kuomba hela kwa mdogo wako mwisho tena nyumba mama yako? That is an error in life. There is an error. Wewe mzaliwa wa kwanza, Biblia inasema Ruben, mzaliwa wa kwanza ni ndugu zangu za kwanza, lakini utakuwa mkuu, lakini utakuwa mtumwa kwa ndugu zako. Lakini Biblia inasema pia kwenye Mwanzo sura ya 4, wala sura ya 4, Biblia inasema kwa habari ya Kaini. Kaini anapokea laana kama mzaliwa wa kwanza. Anaangalia kwamba hutafanikiwa bali utakuwa ni mkimbizi katika nchi. Kwa hivyo leo Kaini yuko Arusha, kesho yuko Mwanza, wala kesho nyingine yuko Dar es Salaam, wakati mwingine yuko Dodoma, wakati mwingine yuko Zanzibar. Anatafuta maisha, lakini maisha hayaoni. Anatembea katika laana, lakini huyu ni Kaini. Lakini ndugu zako wanatoka nyuma, wanakuja nafanikiwa. Mimi ninakataa hiyo era, haitatokea katika jina la Yesu. Ukiangalia habari za Esau, Esau kama mzaliwa wa kwanza, Biblia inasema anapoteza nafasi yake ya urithi, anamwachia mdogo wake. Ukiangalia kwenye kile, ukiangalia pia habari za Amnoni ambaye ni mtoto wa kwanza wa Daudi, ndiye aliyepaswa kurithi kutoka kwa baba yake kiti cha utawala, lakini Amnoni hatawali, ile nafasi inaondolewa. Wapendwa, maandiko yangu yanasema kwenye kitabu cha Kolosai sura ya kwanza ule mstari wa 15, Biblia inasema ya kwamba Yesu ndiye aliye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yesu alipokuja aliona teso la mzaliwa wa kwanza, aliona jinsi mzaliwa wa kwanza anapoteseka, akaja Yesu mwenyewe. Katika mstari wa 15 Biblia inasema mimi ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, maana amekuja kulivunja ile kongwa juu ya mzaliwa wa kwanza. Uko hapo wewe mzaliwa wa kwanza, au na mtoto ambaye ni mzaliwa wa kwanza, nimekuja kuomba na wewe, nimekuja kuomba na wewe, nimekuja kukutangazia kongo la mateso halitakuwa juu yako tena. Yesu amelibeba tayari ile teso la mzaliwa wa kwanza, mateso unayopitia lazima it is over. Leo ni mwisho katika jina la Yesu. Nimekuja kukurudishia walio mzaliwa wa kwanza, miaka yake iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na kung'uto, hiyo miaka ikarejee, miaka yako irejee, miaka yako ya hasara na kurudisha kwenye nafasi yako, nafasi yako ya ukuu, ukae mtawala, ukae mtu mkuu. Hautawatumikia wadogo zako, bali wadogo zako watakuwa. Mtu yeyote mwenye nguvu anayefanya vita juu ya mzaliwa wa kwanza, inatangaza anguka, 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 anguka.
Omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza, omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza, kwa jina la Yesu Kristo. Pendua yeyote yule aliyesimama kwa ajili ya kufanya vita na mzaliwa wako wa kwanza. Down! Lete na moto Yesu Kristo, lete na moto Yesu, lete na moto Yesu, fire, fire, moto Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wakati nasoma hiyo sura nilijifunza pointi ya pili. Tunaangalia pointi tatu. Pointi ya pili, nilichokiona sijawahi kuona kiwango kikubwa cha ujinga kama nilichokiona ndani ya hii familia. Just imagine, nimeona kaka yangu ameoa mke huyu, amekufa, na mimi naingia pale na mrithi, amekufa, amemwacha hana mtoto, na mimi naingia pale ni mrithi yule mwanamke. Katika kumrithi, na mimi kabla sijapata mtoto na kufa, anakuja mdogo wangu, naye ameona kabisa wakubwa zangu wawili wamepotea, lakini kwa mwanamke huyo huyo mmoja. Na watatu akaingia ili apate mtoto, ili kizazi cha kaka wa kwanza kisipotee na wa pili asipotee. Akajidumbukiza ndani, akadaja. Kaja wa nne, kakatika. Kaja wa tano, kakata moto. Nenda pale unachunga chunga pale, unachunga chunga pale, nakata moto. Kwa hivyo unasogea karibu na nyumbani, unasogea karibu na kaburi. Yaani wewe bado utafuta hela mjini, unatamani rudi kijijini ili ukachunge mbuzi, kondoo. Wewe tushakusahau siku nyingi sana. Bwana apewe sifa. Sasa siku moja maposa alikuwa ananishuhudia, ananiambia ukiona umeenda msibani alafu unasema yani marehemu amependeza, yani wewe tushakusahau. Ulimwonaje marehemu amependeza? Unaonaje ile gauni lake la marehemu? Aise, yani ule ubwabwa msibani, yani ulikuwa mtamu, ulikuwa mtamu. Ubwabwa msibani ni mtamu. Marehemu kapendeza. Yaani wewe siku si nyingi unadanja mwanangu. Napotea. Yaani watu hapa wamelogwa. Tumage Yesu alishangaa. Hivi nani aliyewaloga Wagalatia? Mbona kama unafanya mambo kama yasiyo? Kuna uchawi. Achana huu ambao mtu anatembea na iliza amefunga kiunoni. Hii ni old fashion hii. Anatembea na mfupa nguruwe, ni old fashion. Kuna uchawi wa kisasa. Mtu anakuremote ukiwa Dar es Salaam. Anakuremote maisha yako. Nataka tuombe kwa dakika moja. Yeyote anayetumia uchawi kwa ajili ya kuharibu maisha yako, kuvuruga mipango yako, kuvuruga maono ulionayo, kuvuruga ndoa yako, kuvuruga kitu ulicho nacho, tunagusa uchawi wao, tunalipua uchawi wao, tunalipua uchawi wao. Au ni kaka yako anatumia uganga, au ni ndugu yako anatumia uganga, au ni shangazi na uganga, aidha mariti uganga wake, tunaachilia moto, tunateketeza kila uchawi na uganga, kila ilizi za kila namna leo ziteketee katika jina la Yesu. Leo ziungue katika jina la Yesu. Kuna siku nilikuwa ninaomba hapa nikiwa na binti fulani, tunguli zinaanguka Musoma, tunguli zinaanguka Musoma. Tunapoomba mahali hapa, tuna vitu vinaritika. Yeyote ambaye anayetumia uchawi anapiga maisha yako, amepiga uchumi wako, amepiga ufahamu wako, amekupumbaza, umekuwa pumbuazi. La, katika jina la Yesu.
Washa, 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 washa. Washa, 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 washa. Piga. Lipua, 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 lipua. Nenda katika jina la Yesu. Safiri. Nenda mpaka kijijini. Kamata, kamata, piga. Raka, rakata. Raka, rakata, lataya. Yaka, rakata. Rapasa. Karata. Kasaka. Karata. Karata. Piga. Moto Yesu Kristo. Raka na moto Yesu. Kwa jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Uliokaa na usimame. Uliokaa na usimame. Kama umekaa simama. Inua mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu, imeandikwa, nisimwache mwanamke mchawi, nisiache mwanamume mchawi akaishi katika eneo langu linaloishi ndani ya familia yangu.
Imeandikwa, nisimwache mwanamke mchawi, nisiache mwanaume mchawi akaishi katika eneo langu linaloishi ndani ya familia yangu.
Yeyote mwenye uchawi wa kununua, wa kurithi, mshirikina yote, kwa jina la Yesu, imeandikwa, nisikuache ukaishi.
Yeyote mwenye uchawi wa kununua, wa kurithi, mshirikina yeyote, kwa jina la Yesu, imeandikwa, nisikuache ukaishi.
Na beba neno la Bwana ambalo upanga ukatao kuwili, la kata, la wachinja, la waua, la waua, ninawaua, kata, ua, ufe, ufe wewe, ufe wewe mwanamke, ufe, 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 kana familia yangu ufe. Shaka ya gaya. Kamata, kamata chinja, kamata chinja ua, kamata chinja ua, kamata, kata ufe, ufe wewe mwanamke wewe, wewe mwanamke ufe. Sakarata rataya karata ratosa, karata ratosa lataya. Nenda katika jina la Yesu, nenda kwa jina la Yesu, nenda safiri, nenda kamata, kamata chinja, piga ua, wafe wote, wafe, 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 kamata kijiji kizima, nenda nyumba kwa nyumba, nenda nyumba kwa nyumba, fanya msako, tembea, fanya msako, ndani kijiji, kamata, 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 kata, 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 chinja, ua, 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 mfe wote, mfe wote, anatembea na jina lako, huyo ambaye anatembea na jina lako, ameandika jina lako, anatembea nalo, kata, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ya mwisho, pointi ya tatu ya mwisho, mtoto wa kwanza, kijana wa kwanza akafa, kamwacha mwanamke anadunda. Kijana wa pili anakufa, anamwacha mwanamke anadunda. Watatu akafa, kamwacha mwanamke. Wanne anakufa, bwana mwanamke ndo ananawiri, ananawiri, ananawiri. Unatakiwa ung'ang'ane na Yesu sana, umpende Yesu sana. Haleluya, penda Yesu sana, ng'ang'ana na Yesu sana. Peke yake hawezi kukuacha, lakini mwanadamu hawezi kukuacha. Mwanadamu hawezi kukuacha, lakini Mungu peke yake hawezi kukuacha wala hawezi kukusaliti. Atabaki na wewe milele daima dawamu. Shawahi kuona hata mtu amefiwa na lia leo, kesho, kesho kutwa, zile siku anaziita za eda. Kwa hii dunia tu zikiisha, unaona anadunda mtaani, kasha kusahau long time ago, long time ago.
Apostle, kuna clip moja amenitumia akawa ananionyesha, anaonyesha bwana alikufa, alafu mwanamke kapata kifaa kingine. Na baba, naomba nipeleke pale makaburini nikafanyie usafi, nifanyie usafi kaburi la mtu wangu wa zamani. Yaani kama nimekufa nitafufuka siku hiyo. Dharau ya namna gani hii? Salimoni ile clip. Imagine umekufa, umezikwa, mkeo uliyemwacha unadai kwamba umempenda, kapata kifaa kingine, wanakuja kuangalia kaburi lako na kulifanyia usafi. Mimi mzimu wangu utanyenyuka, tutapambana. Lakini unashangaa huyu dada machokodo mwanangu, yani kalia mpaka maona kawaida hao wanakujaga wanapotea, milipo tu. Na huyo mmoja labda yule wa kwanza anaweza kaona majonzi, lakini wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, saba, unaona kumbe kudondoka ni kawaida. Lakini Biblia inasema hatimaye naye mwanamke akafa. Mission accomplished. Amemaliza jukumu lake, kamaliza assignment yake. Kuna baadhi ya watu wanaweza kujipenyeza kwenye maisha yako kwa lengo la kukuharibia maisha. Yali hachomoki, ni kupe mpaka litimize lile la kwake ambalo amekuja kulitimiza. Leso kanisani kama hapa kuna kamtu hapo ambaye ni ka agent kameganda na sisi kwenye kwaya, tena kanapiga teke vizuri, lakini ni ka agent kako kazini, kako kazini. Utakaona kanajipenyeza vizuri, ataondoka kanisani baada ya kutimiza lengo lake. Na hata kwenye maisha yako makini sana, watu wanakuja karibu na wewe. Kuna mwingine hang'oki, hatumkwaze, anakwambia mimi nina roho ya kusamehe na kusahau. Ala, mna yuko kazini. Anataka tu usimsanukie, lakini yuko kazini. Huyu anaitwa ni agent wa shetani, ametumwa kwa makusudi maalum. Atakapolitimiza kusudi lake, ni kama Delila. Delila alimganda yule bwana mpaka jamaa alipodondoka. Akaona sasa huyu hana lake tayari, amenyolewa, hana nguvu za kimungu tena, macho yametobolewa. Ndipo binti alipoondoka. Na kama angekuwa na mapenzi ya kweli, angekuwa na Samsoni mpaka mwisho, lakini hakukaa naye mpaka mwisho. Baada ya kumkabidhi kwa maadui zake, binti wa watu akachomoka akarudi nyumbani. Wewe tuambiwe kama alikuwa na mtoto, baka alikuwa pale kwa assignment fulani. Hawa ni maagents ambao wametumwa na shetani. Nataka tufanye msako. Kama ni agent tumejificha kanisani, leo tunakulipua katika jina la Yesu. Kama ni agent tuko kazini kwako, anajifanya ni kijana wa kazi, unamwona ni mtu mwema, lakini ndani ni mtu mbaya sana. Leo tunamlipua katika jina la Yesu. Kabla biashara yako haijafa, yeye ndiye atakayekufa. Kabla huduma haijagawanyika, leo tunamgawanya kwa jina la Yesu. Kabla ndoa yako haijaanguka, leo anguke kwa jina la Yesu. Maajenti wote, mawakala wa shetani waliotumwa na adui juu ya familia yako, juu ya kanisa la Bwana, juu ya biashara yako, eneo lako la kazi, leo tunawasaka walipo, leo tunawakamata, leo wanakamatwa, wanachomoka mmoja mmoja, wamekuja kwa njia moja, wanatawanyika kwa njia saba, wamekuja sakatalosa Usichoke, endelea, usichoke, endelea, usichoke, endelea, usichoke, endelea, usichoke, endelea, usichoke, endelea, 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 rakatakanakato sakayakaratarado.
Kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Nasimama mbele yako kama masihi wa Bwana. Nasimama mbele yako kama masihi wa Bwana. Ninatangaza kilichotumwa juu yako, roho iliyotumwa juu ya maisha yako, roho iliyotumwa juu ya maisha yako kwa ajili ya kukuangamiza, roho ya kiajenti iliyotumwa juu yako, hiyo pepo hiyo, hiyo jini hiyo, hiyo roho hiyo, hiyo pepo hiyo, moto, moto Yesu, moto Yesu, moto, fire, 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 fire. Kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, pepo toka kwa jina la Yesu, nguvu za giza toka kwa jina la Yesu, pepo toka maji kwa jina la Yesu Kristo, kila lina vifungo vya giza, kamba za mauti inakatakata juu yako, vifungo vinakatika, nira zinakatika, yeyuka katika jina la Yesu. Ewe jini lilotuma juu yake, pepo toka kwa jina la Yesu. Navunja kongwa juu yako, hiyo roho iliyotuma juu yako, ninaamuru kwamba ikuachie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, toka kwa jina la Yesu. Moto na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Natangaza uhuru wako, natangaza ukawe huru kwa jina la Yesu. Maisha yako yafunguliwe, maisha yako yafunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo. In Jesus name. Hapo ulipo, kila mtoto simama karibu na mzazi wako. Kila mtoto nenda kwa mzazi wako. Kila mtoto tafuta mahali baba yako alipo, mama yako alipo. Kila mtoto tafuta mzazi wako haraka haraka. Huna mzazi, nenda simama karibu na mtu mzima yeyote. Huna mzazi, mtoto, nenda kwa mtu yeyote aliye mzima, simama karibu naye. Kesho watoto wetu wanafungua shule. Imeandikwa ya kwamba acheni watoto wadogo waje kwa Bwana, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Imeandikwa watoto wangu watafundishwa na Bwana. Imeandikwa watoto wangu watakuwa vichwa na wala sio mikia. Nasimama kama mzazi, nasimama kama mzazi, niking'oa kila pando asiyoipanda Baba yangu mbinguni ndani ya watoto wangu, tabia yoyote iliyopandwa ndani ya watoto wangu nasema ing'oke. Pando lolote la adui ambalo limepandwa ndani yao nasema ling'oke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila tabia, tabia za giza, tabia za kichawi ninazing'oa kwa damu ya Yesu. Nasimama na uzao wangu, nasimama na watoto wangu, na watenga na marafiki wabaya, na watenga na marafiki wabaya, na wapatanisha watoto wangu na darasa lao jipya wanalokwenda kujiunga nalo, ninawapatanisha na walimu wao wapya wanakwenda kujiunga nao, ninawapatanisha na wanafunzi wenzao wanakwenda kusoma nao, natabiri juu yao, natabiri.
Hiyo baraka na wakawa watu wakuu. Tabiri juu ya watoto wako, omba juu ya watoto wako, tabiri juu ya watoto wako, omba juu ya watoto wako. Kataa matokeo mabaya mwaka huu, kataa matokeo mabaya mwaka huu, kataa roho hiyo iliyomfanya mwanao asubuhi anakataa shule, asubuhi anakataa shule. Kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, kataa kiroho. Jinsi mikono hii ilivyo juu ya hawa watoto, ndivyo baraka zilivyotoka juu ya Isaka kuingia juu ya uzao wake. Naachilia baraka juu ya watoto wanapoanza mwaka huu, natangaza baraka juu yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. In Jesus name. Piga Bwana Yesu makofi kwa ajili ya watoto wako.